Ni kukaribishe mahali popote pale ulipo mwana Mungu. Karibu katika darasa zuri kabisa la theology. Mimi naamini pale ulipo utakwenda kubarikiwa sana. Sehemu hii ni rafiki kwako, utakwenda kujifunza kwa gharama ambayo kwa kweli ni wewe tu, muda wako na kuweza kuwa na utayari. Leo tunakwenda kuanza na kozi inayosema uchunguzi wa Agano la Kale. Mada ya kwanza, utangulizi wa pitio la Agano la Kale, malengo ya mada. Baada ya kumaliza mada hii, mwanafunzi ataweza kueleza maana ya agano, kueleza maana ya Biblia. Hayo ni vitu ambavyo mwanafunzi ataweza kujifunza ama kuweza kuelewa. Acha tuanze kwa uzuri zaidi na zaidi kabisa. Nikukaribishe mahali popote pale ulipo na kusalimia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu katika darasa hili la online kwa njia ya mtandao. Mahali hapo utakwenda kujifunza masomo yanayohusiana na theology. Kwa hiyo kwako wewe ambao ulikuwa na kiu sana ya kuweza kujifunza, basi ni mahali sahihi kwako pa kuweza kujifunza. Na leo hii utakuwa na mimi mchungaji Emmanuel Paul Swea, lakini pia ndiye mwalimu. Leo tutaanza kujifunza kwa habari ya uchunguzi wa Agano la Kale. Mada ya kwanza, tutaangalia mada ya kwanza, utangulizi wa pitio la Agano la Kale. Malengo ya mada, tuangalie malengo ya mada. Baada ya kumaliza mada hii, mwanafunzi ataweza kueleza maana ya agano. Ukimaliza mada hii, kwa kuwa mwanafunzi ambaye unasoma, utaweza kueleza maana ya agano. Lakini jambo jingine la pili, utaweza kueleza maana ya Biblia. Jambo la tatu, kueleza maana ya Agano la Kale. Jambo jingine, kueleza maana ya pitio la Agano la Kale. Utakuwa na huu uwezo wa kuweza kueleza hivi vitu. Jambo jingine ni kueleza maana ya pitio la Agano la Kale, nimekwisha kusema. Jambo jingine ni kutambua mpangilio wa vitabu katika Biblia ya Kiebrania, yani Agano la Kale. Kutambua muundo wa Agano la Kale katika Biblia yetu ya Kiswahili na Kiingereza. Jambo jingine ni kueleza kwa nini Wakristo wanasoma Agano la Kale. Jambo jingine ni kueleza sababu za kujifunza kozi ya pitio la Agano la Kale. Jambo jingine ni kulinganisha na kulinganua kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Utangulizi. Tuangalie utangulizi. Somo hili linachunguza Agano la Kale kwa ujumla tu. Halilengi kujifunza kila kitu kinachotajwa katika Agano la Kale. Elewa mwanafunzi kwamba somo hili linachunguza Agano la Kale kwa ujumla tu. Halilengi kujifunza kila kitu kinachotajwa katika Agano la Kale. Ndio maana tunasema pitio la Agano la Kale, lakini hatujaingia indipu. Hapa tunapitia, lakini kule tunakokwenda mbele, Mungu anapotupa neema, tutaweza kuingia kiundani zaidi na kuweza kujua kila kitu. Bali ninafanya mapitio tu na kutoa mtazamo wa jumla kwa kila kitabu na mtazamo wa jumla wa Agano la Kale. Lengo la kozi hii ni kutoa mwanga na msingi kwa mwanafunzi juu ya Agano la Kale na kumjengea mwanafunzi uwezo. Mzuri wa kulielewa Agano la Kale na kutambua uhusiano uliopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa lengo kabisa la kozi hii ni kumjengea mwanafunzi uwezo wa kulielewa Agano la Kale, lakini pia na kuelewa uhusiano kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo mwanafunzi, hili ni darasa zuri ambalo kiukweli ninaamini kabisa una kila sababu ya kuweza kujivuna pale ulipo, kwa sababu ni mahali ambapo Mungu amepaleta ili wewe uweze kujifunza uliye na shauku. Katika kozi hii mwanafunzi atajifunza kila kitabu cha Agano la Kale kwa muhtasari tu, kwa kutazama muundo wa kitabu, mtindo wa mafundisho makuu, matukio makuu na mwandishi, mwaka wa kuandikwa, watu mashuhuri, mitajo ya Kristo na misali ya kiini cha kitabu. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo mwanafunzi ataweza kuvitazama ama ataweza kujifunza. Kwanza ni kutazama muundo wa Kwanza ni kutazama muundo. Kwanza ni kutazama muundo. Haya ndio mambo ya msingi ambayo tutaweza kujifunza hapa. Acha niyapigie mstari huu. Kiweka kijani nafikiri inaweza kaonekana vizuri. Haya ni mambo ya msingi ambayo tutaweza kuyatazama. Mambo ya msingi sana ambayo tutaweza kuyatazama. Ama pengine tutaweza kuyachunguza ndani ya mafunzo yetu haya ambayo tuko nayo. Lakini pengine nisiweke rangi hii, sijajua inawezekana ikawa ionekani vizuri. Rudishe tu ya nyeusi, lakini nikoze namna hii, kwamba haya ni mambo ya msingi ambayo tutaweza kujifunza: kutazama muundo wa kitabu, mtindo, mafundisho makuu, matukio makuu na mwandishi, mwaka wa kuandikwa kwa kitabu hicho, watu mashuhuri ndani ya kitabu. Tunaangalia kitabu cha Mwanzo, watu mashuhuri ni watu gani, mitajo ya Kristo na misali ya kini cha kila kitabu. Hivi ni vitu ambavyo tutaweza kuviangalia. Kozi hii imegawanyika katika sehemu tatu ili kurahisisha kujifunza, ili kurahisisha ufundishaji, kujifunza, ili kurahisisha kujifunza na ufundishaji. Lakini kimsingi kozi ni moja. Kila sehemu ya kozi hii itafundishwa kwa wiki moja. Kila kozi itafundishwa kwa wiki moja. Umuhimu wa kujifunza pitio la Agano la Kale. Kwanza tunaangalia umuhimu wa kujifunza pitio la Agano la Kale. Linatupa ufahamu juu ya historia ya mwanadamu tangu uumbaji mpaka sasa. Unaona, tunapojifunza pitio la Agano la Kale, jambo la kwanza tambua kwamba linatupa historia ya mwanadamu tangu uumbaji mpaka sasa. Kwa linatupa historia mwanadamu chimbuko lake ni lipi. Hapa tunapata historia. Kwa ni sehemu ambayo kwako wewe ambaye ulikuwa na shauku ya kuweza kujifunza, unaweza kupata historia. Utapata historia. Lakini pia linatupa ujasiri wa kusimama na kuitetea imani bila kuteteleka kama walivyofanya watakatifu wa Agano la Kale. Haleluya. Jambo la pili ambalo tunaliona kwamba hapo linatupa ujasiri wa kusimama na kuitetea imani bila kuteteleka. Yaani mtu unasimama na kuitetea imani bila kuteteleka kama walivyofanya watakatifu wa Agano la Kale. Kwa hiyo unapolielewa Agano la Kale kiundani zaidi, manake wewe uliye Mkristo utakuwa na uwezo wa kusimama na kuitetea imani yako. Utakuwa na uwezo wa kusimama na kuyachambua maandiko. Utakuwa na uwezo wa kuweza kuwaelimisha watu wengine kwa habari ya Mungu tuliye naye. Bwana pesa sana. Kwa hiyo utapata ujasiri ambao utakuwezesha kuisema kweli ya Mungu. Kwa hiyo mtu utakuwa na ujasiri. Linatupa ujasiri wa kusimama na kuitetea imani bila kuteteleka kama walivyofanya watakatifu wa Agano la Kale. Kwa hiyo ni kitu cha msingi. Jambo la tatu, kupitia kozi hii tunatambua kwamba Mungu wa Agano la Kale ndiye yeye yule wa Agano Jipya. Kupitia kozi hii tunatambua kwamba Mungu wa Agano kupitia kozi hii tunatambua kwamba Mungu wa Agano la Kale ndiye yeye wa Agano Jipya. Kwa kozi hii itakufanya uwe unauelewa. Usije ukafikiri kwamba kuna Mungu wa Agano la Kale, ukafikiri pia kuna Mungu wa Agano Jipya. No, lakini kupitia kozi hii maana yake itakufanya uweze kuelewa kwamba kumbe Mungu wa Agano la Kale ndio Mungu wa Agano Jipya. Jambo la nne, tunajengewa msingi mzuri wa kuifahamu theolojia ya Agano la Kale. Kwa hapa mimi niko kwa ajili ya kukujengea uwezo wa kuweza kujua theolojia ya Agano la Kale, ama elimu inahusiana, elimu ya kimungu inahusiana na Agano la Kale. Jambo la tano, kutambua kwamba wokovu kwa neema Tunatambua kwamba wokovu kwa neema kwa njia ya imani umekuwa daima ndio njia ya pekee ya kuwa na mahusiano na ushirika na Mungu. Tunatambua kwamba wokovu kwa neema kwa njia ya imani umekuwa daima ndio njia ya pekee ya kuwa na mahusiano na ushirika wa Mungu. Jambo la sita, tunatambua kwamba kutembea kwa imani kumekuwa daima ndiyo njia pekee ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunatambua kwamba kutembea kwa imani imekuwa ndio njia pekee ya kuweza kumpendeza Mungu. Kwa sana. Ninaamini kuna kitu ambacho mpaka sasa hivi unataka kuendelea kujifunza, ama umekuwa na shauku kubwa ya kutaka kujifunza. Bwana apewe sifa sana. Nataka nikuachie hapo mwanafunzi wangu, kwa sababu darasa hili ndio kwanza tunaanza siku ya leo. Nataka nipate comment kutoka kwako. Darasa unalionaje? Unaelewa yanayofundishwa na mfumo ambao tunaofundisha uko vipi? Hebu toa comment zako kuhusiana na darasa hili kwenye hiki kipengele ambacho angalau tumeweza kujifunza mpaka hapo. Ninaamini umebarikiwa. Darasa ni zuri sana sana sana. Utajifunza kupitia hapa hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen.